Biblia Takatifu, pumzi ya Mwenyezi Mungu.
Sawa.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima
Kuna mambo ambayo ukiangalia utaona kana kwamba yana hekima.
katika namna ya ibada mliyojitungia wenyewe.
Kwa hivyo kuna mambo ambayo yanaonekana yana mwalimu. Huko ndio alikuwa anatungia ibada yake. Akasema hivi, watakuwa wanaenda kwenye Safa na Marwa. Qur'ani 2:58 mwalimu.
Hakika
Watakuwa wanaenda kwenye Safa na Marwa. Hakika Safa na Marwa majabali mawili.
Safa na Marwa, majabali mawili yanayofanyiwa ibada ya kusai huko Maka.
Kwa hivyo si hapa, ni huko Maka, majabali mawili yanafanyiwa ibada. Sasa ukija hapa tena utueleze ni nabii yupi mwingine, ni mtume yupi mwingine aliwahi fanya ibada ya Safa na Marwa? Mimi nafikiri naenda tu pole pole tu vizuri mwalimu. Akija hapo utaanza kusikia oh, mwalimu alikuja kutukana. Mimi sijatukana chochote. Ninakufundisha kwa vitabu vyako.
Sawa.
Ukija hapo tuthibitishie nabii yupi aliyefanya ibada ya Safa na Marwa. Wacha nabii Muhammad mwenyewe aliyefanya ibada ya Safa na Marwa, ukija hapo tuonyeshe. La pili mwalimu, Qur'ani 22:29.
Haya, 22:29 ndani ya Qur'an.
Hiyo ni ibada ambayo ni ya kutungwa. Hakuna Mungu hajui ibada kama hiyo. Ati ya kwenda kuzunguka kwenye mawe majabali mawili na kuelekea, hakuna Mungu hajui ibada kama hiyo. Soma.
22:29 inasema, kisha wajisafishe taka zao na watimize nadhiri zao na waizunguke nyumba ya kale,
Ndio. Wajisafishe taka zao na watimize nadhiri zao na waizunguke nyumba ya kale, nyumba kongwe inaitwa Albaitul Atiq, nyumba kongwe Alikaba.
nyumba kongwe Al-Kaaba.
Na ndio sababu unaona katika andiko lingine anasema mwalimu, faliyabudu rabba hadha albaiti, na mumwabudu Mola wa nyumba hii Alikaba. Sasa huyo Mola wa hii nyumba Alikaba alikuwa ni nani? Piga tanibii yake mwalimu.
22:27 Tanbi.
29, 22, 29 tanibii.
Kabla ya Uislamu
Kabla ya Uislamu hujakuja Waarabu.
Waarabu walikuwa wakiitukuza Al-Kaaba.
Kwa hivyo kabla Uislamu haujakuwepo mwalimu, Waarabu walikuwa wanatukuza nyumba gani?
Al-Kaaba.
Alikaba. Chukua Maisha ya Muhammad ukurasa wa 32.
Naam.
Ndio tunafundisha hivyo taratibu.
Safi.
Ukisikia umedungwa sana, kubali Yesu Kristo, kuja kwa Yesu Kristo akusafishe. Soma mwalimu.
Maka tangu kabla ya kuja Uislamu
Maka, usikilize hapo vizuri. Maka kabla haujakuja Uislamu
ilikuwa ni mahali patakatifu kwa Waarabu.
ilikuwa ni sehemu takatifu sana kwa Waarabu.
Kila mwaka walikuwa wakija kuhiji miezi hii hii
Kila mwaka Waarabu makafiri walikuwa wanakuja kuhiji pale Maka miezi hii hii.
wanayoitumia sasa Waislamu katika kuhiji kwao.
Sasa hapo tunauliza swali, kati ya Waislamu na makafiri nani alichukua ibada mwingine?
Na akija
Akija atueleze. Maana makafiri walikuwa wanapofanya ibada hiyo wanaenda kuhiji. Wewe leo unasema oh, ni lazima nguzo za Uislamu uende uhiji. Ukitoka kule umebatizwa jina unaitwa Alhaji Suleiman. Yaani kwa sababu umeenda kuhiji.
hatari.
Ukisikia mtu yote Kenya hii mwalimu anaitwa Alhaji fulani, Alhaji fulani, jua alienda kuhiji. Hata huyu akienda kuhiji leo huyu hatutamuita Suleimani, anaitwa Alhaji Suleimani. Lakini ni ibada ya makafiri ambao mlichukua, ambao walikuwa wanazunguka pale wakimwabudu Mungu wa hiyo nyumba ya Latiki, nyumba ya Alikaba. Huyo Mungu alikuwa anaitwa nani mwalimu? Inaitwa kitabu kinaitwa Arahil Makhtum.
Sawa.
Hiyo tutakuja baadaye.
Baadaye tu.
Arahil Makhtum ukurasa 47.
Haya.
Kiko tu hapo hapo. Maana hii ni ibada ambayo imekuja kuonekana kwamba Waislamu wamekuja baadaye. Alafu huyu bwana akakuja akadanganya watu. Ukurasa 47 umefika mwalimu. Wakati unafungua akakuja akadanganya watu. Chukua kitabu kinaitwa Raha za Peponi hapo hapo.
Nimeona.
Akakuja akadanganya, na nikamsikia vizuri. Na nina imani wa Kristo alisikia. Akasema Wakristo si makafiri. Yaani unajaribu kutafuta ili Wakristo wakupembeleze wakuita brother. Tulishakukataa. Wewe si brother yetu, wewe ni rafiki tu. Maana Waislamu ndio wanaita Wakristo makafiri. Ukurasa wa 10 mwalimu, inaitwa Raha ya Peponi. Yaani Uislamu una vitabu vingi sana, hata tunavyotoa hapa Suleimani anashangaa hivi vitabu vimetoka wapi? Hii ni vitabu vyetu tunanunua kwa maduka. Hii nimenunua Mwembe Tayari juzi.
Haya.
Ukurasa wa 10 mwalimu.
Ukafiri ni neno la Kiarabu ambalo maana yake ni upingaji.
Kwa hivyo ukafiri ni neno la Kiarabu, anasema linalomaanisha upingaji.
Lakini upingaji huu si vile kumpinga mtu asiende sokoni aende shule.
Sio kwamba ati mtu anaenda sokoni anamwambia usiende huko, wenda huku. Sio hiyo.
Huu ni upingaji, ukafiri wa kumpinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Huu ni upingaji. Soma. Teremka.
Watendaji wa jambo hilo, yani wapingaji, ndio wanaitwa makafiri.
Wapingaji ndio wanaitwa makafiri.
Wayahudi, Wakristo.
Wayahudi. Kwa hivyo kitabu cha Waislamu kimempinga huyu. Huyu anasema Wakristo si makafiri, lakini kitabu cha Uislamu kinasema Wakristo ni makafiri. Sasa kwa hiyo challenge mwalimu, tunamuomba huyu kama yeye kidume kabisa.
Naam.
Kesho tuweke mada hapa kati ya Wakristo na Waislamu, kina nani makafiri hapa? Unakubali bwana? Anasema hiyo kali. Mwalimu, huyu Mola ambaye alikuwa kwenye hiyo nyumba kongwe anaitwa dakika 8, alikuwa anaitwa nani?
Naam. 8.
Kitabu kinaitwa Arahil Maktum, ukurasa wa 47.
Haya.
Inafundisha namna gani?
Ukurasa wa 47. Yaani vitabu vingi tu.
Kabisa.
Ingine tumeacha nyumbani tutaleta na pika. Haya, ukurasa wa ngapi?
47.
Mwalimu wangu hapa tu. Hapa 47 katika. Hapo Katika mambo hayo, mambo ambayo walizushwa na kuyaeleza kwa watu ni kuwa wao kama mashujaa hawata.
Ndio hapo mwalimu. 47 ama 37, hebu angalia 37.
Ndio hiyo.
Suleimani anaanza kufurahia, anasema imepotea.
Safi, inasema hivi. Inasema nianzie juu ama pale pale.
Pale pale.
Akarejea Maka akiwa na sanamu liitwalo Hubal,
Akarejea Maka, akarejea Maka akiwa na sanamu ambalo linaitwa Hubal.
akaliweka ndani ya Al-Kaaba.
Hiyo sanamu ambayo inaitwa Hubal alienda akaiweka katika nyumba gani?
Al-Kaaba, na akawaita watu wa Maka
Na akawaita watu wa Maka.
kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu.
Kwa hivyo huyo Hubal, hiyo sanamu likawekwa katika nyumba hiyo ambayo inaitwa Al-Kaaba. Sawa mwalimu?
Safi.
Na Waislamu sasa hii wakiabudu wanaelekea wapi?
Maka.
Al-Kaaba. Kwa hivyo hawa wanaabudu sanamu inaitwa Hubal.
Naam.
Njoo hapo upinge. Njoo upinge. Kama mimi ningekuwa Muislamu saa hii na hapa singekaa huko tena. Ya pili mwalimu wangu, katika vitu ambavyo wamejaribu kuletea wanadamu ambavyo maandiko haikubali.
Naam. Naam. Naam.
Maandiko yanatuambia sisi wanadamu tumfanyie Mungu, alafu huyo atofautishi ibada na kuomba mwalimu.
Naam.
Hiyo ndio kitu nimemwona nacho. Hebu nisomee 18:1 kitabu cha Luka.
Luka 18:1 inasema hivi.
Ndio.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote
Yesu akamwambia mfano, imepasa kumwomba Mungu siku zote.
wala wasikate tamaa.
Kwa hivyo kuomba na kufanya ibada mwalimu wangu ni vitu viwili tofauti. Maana ibada iko na mambo mengi. Ibada iko na kuimba mwalimu wangu, ibada iko na maombi, ibada iko na zaka na sadaka, ibada iko, yani imejumulisha vitu vingi.
Naam. Naam. Naam.
Lakini kwa huyu ibada yake imejumulishwa kwa kitu kimoja. Kitu gani? Kusujudu. Sasa kama kusujudu ndio ibada, nataka unijibu hili swali leo. 22:18 Qur'ani.
22:18 Qur'an.
22:18.
Haya, inasema hivi 22:18 mwalimu wangu.
Sawa? Soma.
Biblia, Qur'an inasema hivi: je, huoni ya kwamba Mwenyezi Mungu kinamsujudia kila kilichomo mbinguni na kilichomo ardhini na jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama na wengi miongoni mwa watu.
Ndio. Aha. Sawa. Jua na mwezi na nyota na milima na miti na wanyama. Kwa hivyo ukija hapa tuonyeshe pia watu hao wanataka kuona. Maana kama kusujudu ni kuweka kichwa chini. Ukija hapo tuonyeshe huu mti unasujudu aje huu mti. Na kuku anasujudu aje? Nguruwe anasujudu aje? Ngamia anasujudu aje? Ukija hapo tuonyeshe. Maana kwako kusujudu ni kuweka kichwa chini, mwalimu wangu.
Naam.
Na katika huku kusujudu kuna dakika 4 sala ambazo zinafanyikana katika ibada. Wao ukiwauliza saa hii ni ibada ama ni sala gani ambazo wanafanya katika dunia, watakwambia ni sala tano. Wanaambiwa wafanye sala tano katika kila siku. Ukija hapa pia ututolee wapi mnaambiwa mfanye sala tano kila siku. Na kuna sala moja ambayo hamna habari nayo. Chukua kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu, juzuu ya pili, ndio hiki hapa, Asili ya Uongofu juzuu ya pili.
Ukurasa wa 16.
Nafikiri ndio hii.
Ndio hiyo mwalimu.
Ukurasa wa 16.
Ukurasa wa 16. Utuambie hii sala ya kati ni gani? Kuna sala ambayo ingine imetajwa hapa. Alafu tuingie kwa kutawadha na mambo mengine. Soma mwalimu.
Haya.
Maana amesingizia hapa hati huko kutawadha, sijui kama sisi tunatawadha. Soma.
Lakini uhakika hasa ya kwamba Mwenyezi Mungu kalificha jina lake lililo tukufu sana.
Lakini Sawa.
Hakuna anayejua, hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam halijui jina tukufu sana la Mwenyezi Mungu.
Sawa. Soma.
Na Mwenyezi Mungu kaficha vitu hivi.
Na Mwenyezi Mungu usikilize vitu ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameficha.
Lailatul Qadri,
Kitu cha kwanza ambacho Allah ameficha ni Lailatul Qadri.
sala tukufu ya katikati.
Cha pili ambacho Allah amewaficha ni Waislamu ni sala tukufu ya katikati. Ukija hapa utuambie sala tukufu ya katikati inaitwaje na inafanyika saa ngapi?
Sawa.
Maana Allah ameificha mwalimu. Kama ameificha, ina maana wewe unafuata ibada ambayo ni ya kutungwa. Sijui kama unanielewa wewe bwana. Kama umeficha ibada yako ni ya kutungwa, na kama ni ya kutungwa, hama msikitini peupe, njoo kanisani. Akakuja akasema hivi mwalimu kwamba akatu challenge, je, sisi Wakristo tunatawadha? Yaani kuuliza maswali kama haya ungekuwa unakaa chini kwanza unajioji. 13 mwalimu, anza 13 kitabu cha Yohana.
Mbili. Kuna dakika mbili mwalimu wangu.
Dakika mbili.
Yohana ngapi?
13 13.
13:13. Inasema hivi.
Ndio.
Inasema ninyi mwaniita mwalimu na Bwana, nanyi mwanena vema, maana ndivyo nilivyo.
Ndio. Sawa.
Basi ikiwa mimi niliye Bwana na mwalimu
Yesu anasema mimi ikiwa mimi ndiyo Bwana na mwalimu, nimewatawadha miguu.
nimewatawadha miguu, imewapasa vivyo hivyo
Usikilize andiko, imewapasa vivyo hivyo kutawadhana miguu, sio kujitawadha miguu, kutawadhana miguu ya ninyi.
kutawadhana miguu ni kwa ninyi.
Yaani mimi Kasina ninakuja ninakutawadha miguu mwalimu Frank, sawa?
Kabisa.
Nikimaliza tunabadilishana zamu, wewe unakuja unanitawadha nini?
Miguu.
Yenu hii ambayo mnaweka mifereji kwa msikiti, mnaenda mnajitawadha, mlitoa wapi?